Nyela kamwene mnogage CCM oye! Iringa safi, Chatanda safi, Ngajilo moto, Samia bomba. Mheshimiwa mwenye katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya, mwenyekiti wa kata, ndugu zangu wagombea wa udiwani kutoka maeneo mbalimbali, mgombea wetu wa ubunge kwenye jimbo letu la Iringa mjini, ndugu yangu Fadhili Fabian Ngajilo, wagombea kwa maana ya viti maalum, namuona dadangu Siwema pamoja na wengine. Ndugu zangu, kama ambavyo mwenezi wetu kasema, mimi naitwa Ibrahimu Ali Mwangwada, nami pia ni mgombea udiwani wa kata ya Mshindo. Lakini pia mimi ndiye niliyekuwa meya wa halmashauri ya manispaa ya Iringa katika msimu ambao unaisha. Ndugu zangu, mimi nimesimama hapa, nimepewa dakika chache sana ili niweze kuongea, lakini la kwanza nililoambiwa niongee ni kuhusiana na ndugu yangu Jackson Chatanda. Jackson Chatanda kwenye eneo hili la kata ya Igumbilo, nakosa maneno mazuri ya kumzungumzia kwa sababu kila mmoja anafahamu uwezo wa Jackson Chatanda. Sisi wote tunafahamu, na tulipokuwa kwenye kura za maoni, sisi ndio tuliompigia kura za maoni tukampendekeza dhidi ya wagombea wengine waliokuwa wanagombea naye hapa. Kwa hiyo sio sahihi sana mtu kutoka kwenye maeneo mengine leo aje hapa amzungumzie sana Chatanda, kwa sababu nyie ndio mnafahamu kwamba Chatanda ni mchapakazi, nyie ndio mnafahamu uwezo wa kujitolea wa Chatanda katika mambo yetu, nyie ndio mnafahamu uwezo wa Chatanda kupiga kazi, na naamini kwamba atatenda kushirikiana na sisi madiwani wengine wa halmashauri ya manispaa ya Iringa kuhakikisha kwamba tunapiga hatua kubwa za maendeleo katika jimbo letu. Iringa oye! Chatanda safi! Itoshe kusema Chatanda ni kijana mwenye uwezo, na naamini kwa kushirikiana na mbunge wetu, kwa kushirikiana na sisi madiwani wengine wa halmashauri ya manispaa ya Iringa, tunaenda kuleta maendeleo makubwa kwenye kata yetu ya Igumbilo. Ndugu katibu, uliponiambia nisimame hapa, ulinielekeza pia nisimame kumweleza Ngajilo. Mimi namfahamu sana Ngajilo kwa sababu wakati Ngajilo mwenyekiti wa vijana wa mkoa, mimi nilikuwa mwenyekiti wa vijana wa wilaya hii ya Iringa mjini. Hakuna anayepinga wakati Ngajilo mwenyekiti wa umoja wa vijana alipiga hatua kubwa sana za kimaendeleo ndani ya umoja wa vijana, ambazo hatua hizo hazikupigwa na wenye viti wengine waliokuwepo kwenye umoja wa vijana katika misimu iliyopita. Nikiambiwa hapa nizungumze juu ya Ngajilo ya yale aliyoyafanya kwenye umoja wa vijana, nitayasema mengi ambayo kwa kweli nitamaliza muda wake. Nitaeleza juu ya ujenzi pale katika vibanda vya Kitimoto, ni yeye Ngajilo. Nitaeleza juu ya magari katika kipindi kile umoja wa vijana ulimudu kununua magari yake yenyewe kama jumuiya ya vijana, aliyafanya Ngajilo. Nitaeleza juu ya mawazo ya miradi mikubwa ya kimaendeleo ya umoja wa vijana ambayo Ngajilo aliipambania ikawepo. Sitakiwi kuzungumza hayo kwa sababu wakati huo ilikuwa ni wakati wa Chama cha Mapinduzi, lakini niseme Fadhili Fabian Ngajilo ni mmoja kati ya watu ambao walipiga maendeleo makubwa sana akiisimamia jumuiya ya vijana kwenye levo ya mkoa wa Iringa. Fadhili Fabian Ngajilo, ndugu zangu, namueleza vizuri kwa sababu Fadhili Fabian Ngajilo nimekuwa naye kwanza, ukiacha umoja wa vijana, nimekuwa naye tangu watoto, tumezaliwa katika eneo moja, katika mtaa mmoja, tumeshirikiana. Ni mtu mwadilifu, ni mtu mnyenyekevu, ni mtu asiye na makundi, ni mtu ambaye hapendi kugawa watu, na huyo ndio aina ya mbunge ambaye tunamhitaji kwenye jimbo letu la Iringa mjini. Tunahitaji mbunge wa Iringa mjini ambaye atakuwa anawaona watu wote ni sawa.
Tunahitaji mbunge wa Iringa mjini ambaye hata wagawa watu wa Mshindo na wa Kitanzini na wa Igumbilo. Tunamhitaji mbunge ambaye watu wote ataona ni wamoja, walimpigia kura na anawajibika kuwatumikia. Na ndugu zangu wa Igumbilo, niwahakikishieni, sina mashaka wala Chama cha Mapinduzi hakina mashaka juu ya uwezo na uzoefu binafsi wa ndugu yangu Ngajilo. Ngajilo amekuwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa maana ya umoja wa vijana, umoja wa wazazi na sasa ni mwenyekiti wa wazazi. Ngajilo aliteuliwa na Mheshimiwa Rais kupitia waziri wa kilimo na akawa mjumbe wa bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko ya nchi hii ambayo iko chini ya waziri wa kilimo ndugu yetu Hussein Bashe. Fadhili Ngajilo amekuwa mwalimu wa shule za sekondari mbalimbali zilizopo kwenye nchi yetu. Fadhili Ngajilo amekuwa mwalimu wa vyuo vikuu vikubwa vilivyopo kwenye nchi yetu. Fadhili Ngajilo amefundisha chuo cha Tumaini kilichopo jijini Dar es Salaam. Fadhili Ngajilo amefundisha chuo kikuu cha Mlimani ambacho ndio chuo chenye historia kubwa zaidi kwenye nchi yetu, chuo kikuu cha Dar es Salaam. Fadhili Ngajilo amefundisha chuo cha St. John kama sijakosea, St. John kilichopo jijini Dodoma. Fadhili Ngajilo amefundisha vyuo vikuu vilivyopo katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Kwa kufundisha kwenye vyuo hivyo, maana yake amekuwa ni mtu mwenye uzoefu na atatusaidia sana kuhakikisha analeta maendeleo. Ni kwa sababu ya muda, lakini ndugu katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi, uliniambia nizungumze mambo yote yanayomhusu Ngajilo. Siwezi kuzungumza yote kwa sababu ya muda mfupi. Naamini siku nyingine tutaeleza mengi zaidi ambayo Ngajilo ameyafanya hapa kwenye jimbo letu na kwenye nchi hii. CCM oye! Ngajilo safi! Katibu, ukumbuke kwamba uliniambia nizungumze kuhusiana na diwani, uliniambia nizungumze kuhusiana na mbunge, lakini uliniambia pia nizungumze kuhusiana na Mheshimiwa Rais wa nchi yetu. Mheshimiwa Katibu, utakumbuka kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Mama Samia Suluhu amefanya mambo mengi kwenye nchi yetu, lakini amefanya mambo mengi kwenye jimbo hili. Diwani kazungumza juu ya bypass zaidi ya bilioni 43 zinaletwa na Mheshimiwa Rais. Diwani kazungumza juu ya hospitali ya mkoa pamoja na mambo mengine mengi ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya. Itoshe kusema naomba kura ya Mheshimiwa diwani, naomba kura ya Mheshimiwa mbunge, lakini pia naomba kura ya Mheshimiwa Rais. Asante sana kwa
Piga makofi, piga makofi. Wote tena, wote tena, wote Ngwada, wote Ngwada. CCM wote Ngwada, bendera juu, bendera juu, bendera juu, bendera juu, bendera juu, bendera juu. Asante, asante, asante DJ, asante DJ. Huyo anaitwa Ibrahim Ngwada bwana, ambaye of course wote tunajua itakapofika tarehe 29, baada ya hapo kuna sehemu tutampeleka CCM. Oye!